Nisingefurahia nisingekanyaga huyu ndugu yangu au nisingetafuta viwalo nkaja huku. Mpaka nimealikwa, kifupi nimefurahia. Alianza kunitext kwenye WhatsApp na mwisho akaniposti na kifupi tumefurahia, ndio maana tumekuja kujumuika hapa.
Okay. Sawa.
Actually nimefurahia.
Sawa. Mahusiano huwa na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Neno lolote la kumtia nguvu Manara kwa sababu ni mtu ambaye ni influencer. Comment zinakuwa nyingi. Sometimes a negative, sometimes a positive.
Kwanza aseme na moyo wake, aseme na Mungu wake, na kingine akaze, kwa sababu kila mtu kishajua kwamba alioa akaacha, alioa akaacha, na sasa hivi yuko mbioni kuelekea tena kwenye kuchukua tena jiko. Kwa hiyo mimi binafsi kama Uncle Shamte namsihi akaze. Kukaza vipi? Aniangalie mimi na mama yake tunaishije. Labda ndo ni kwamba akaze. Watu watasema sema, lakini bado yuko na mtu wake. Madhaifu manini ni vitu ambavyo huwa vinarekebishika. Na bila shaka naamini itakuwa hivyo tu, atakaza sababu ataweka choka. Yes.
Kuna wakati Zailisa alishindwa kuvumilia maneno ya walimwengu, akawa yuko juu anamwambia Manara, watu wanasema nimepata pesa kwako tu. Yeye alishindwa kumvumilia. Kumusia mdogo wako mwanao Zailisa katika hili penzi lake jipya, maana ni mtu maarufu na watu wengi wanamwataki.
Naye nitamwambia hivyo hivyo akaze, maana ndo alikuwa nao maarufu Feruthi, sasa umeshafika kwenye nusu. Umeelewa? Anatafuta nusu na robo kwenda huko kwenye kamili. Kwa hiyo kwa kifupi maneno atasikia mengi. Umeelewa eh? Akaze. Akaze na kikubwa wafuate imani yao. Japo kuna vitu sisi hatunaga vitu hivi vya kuvalishana pete na vitu vingine, lakini wafuate imani yao. Mungu atawatunza katika ndoa yao kama itakuwa hivyo.
Sawa.
Okay. Endelee.
Anko, unasema kwamba akaze, lakini pia akuangalie wewe kama mfano na Mama Dangote.
Ndio.
Mengi yanazungumzwa, lakini leo mpaka leo bado mpo wote. Kuna nyakati katikati hapa mengi yalikuwa yanazungumzwa kwamba pengine kuna mpasuko kwenye ndoa ya Uncle Shamte na Mama Dangote kwenye birthday yake au kumuishi, lakini yani hebu wajibu wale ambao pengine
Mpasuko gani? Mpasuko ukaolewa au nimeoa? Mambo ya kuishi wewe ushawahi kuniishi mimi? Mbona unanioji saizi?
okay.
Mambo ya kuishiana si mitandao tu.
Wale ambao walikuwa wanadhani pengine kuna shida kwenye ndoa yako na Mama Dangote, una lipi la kuwajibu?
Hakuna shida ndugu yangu, hakuna shida. Kama ulikuwa hujui hakuna shida. Yupo nani nimetoka kuongea naye muda si mrefu hapa.
Hebu ungetuonyesha kidogo.
Umeelewa? Huyu hapa.
My wife, yeah.
Jamani kameramani,
Wale ambao mlikuwa mnadhani labda kuna tatizo.
Umeelewa?
Na anampigia kabisa hapa Mama Dangote ili kuondoa ule utata ambao pengine mtandaoni wadaku mnadhani labda kuna shida katika ndoa.
Mke wangu.
Mume wangu.
Vipi?
Nimetoka kunywa uji sasa hivi.
Umetoka kunywa uji? Haya, relax mke wangu. Mimi nimekuja zangu huku Zedom. Niko na Peti Baba Taraji. Kifupi mmemsikia. Au sauti ya mwijui pia?
Ni yeye.
Tumeachana tujaachana? Kaniitaje?
Okay, mume wangu.
Esco na lolote la kutia hapo?
Labda
Sawa, unaendelea. Sawa anko. Kia msanii Roma Mkatoliki amerelease wimbo wake mpya na kwenye baadhi ya mistari ya wimbo huo amekutaja kwamba Uncle Shamte anadeka kifuani kwa Mama Dangote. Mama Dangote amejibu hilo kwamba
Kudeka kwenyewe ndo kama hivi nime.
Mama Dangote apige jamani.
Kudeka kwenyewe ndo kama hivi. Nimekata simu anapiga.
Mama Dangote yeye anasema amefurahi kumsikia Roma kwenye ile line kwa sababu ni mtoto wake.
Na mimi ndo hivyo hivyo ndugu yangu, nimefurahi tena sana Bwana Roma, mbali na kutupaisha kututaja, lakini swala la kudeka mimi kweli ni mdekaji kwa mke wangu alhamdulillah.
Wewe
Okay. Sawa, uko na Peti, tunafahamu Peti aliyoyapitia.
Baba Taraji.
Peti, umeongozana na Uncle Shamte, pengine watu walikuwa nadhani kwamba hauwezi kuwa sawa kabisa na familia ya Uncle Shamte ambaye ni mama yake Dangote, na leo tumekuona na Uncle Shamte. Maybe hamjawahi kuwa na tofauti yote kama familia?
Mimi kila siku naambiaga watu ni kwamba hizo ni tofauti ambazo wao wanazisema, mimi sizionage zinatokaga wapi, umeona? Kwa hiyo nahisi ni tofauti za kwenye mitandao tu. Yaani kama mimi naongea sana mtoto wangu ni kupitia ni kwenye simu ya Mama Dangote. Na hata nilipokuwa niko China nilikuwa naongea na mtoto wangu kupitia kwenye simu ya Mama Dangote. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na tofauti yoyote na Mama Dangote wala tofauti yoyote na Uncle Shamte wala mtu yoyote kwenye familia. Kwa hiyo iko hivyo yani.
Sawa. Swali kwa
Na kwa nini nyinyi mnauliza maswala tofauti tofauti tu?
Okay. Kwa sababu tunaona katika mitandao ya kijamii tunatengenezewa picha kwamba hamko sawa.
Sasa mitandao ya kijamii si inatengeneza ili iuze.
Wanasema lisemalo lipo Uncle Shamte.
Alisemalo lipo sawa, lakini sio kwenye masuala ya ndoa. Ndoa haizungumzwi, ndoa ni watu wawili. Mimi wewe nilikualika kwenye harusi, lakini nimeoa.
Sasa nakujaje kuja mambo yangu yakaja mtandaoni?
Wanasema kuna za ndani.
Achana na za ndani, za ndani ndo mimi mwenyewe sasa. Nakwambia, si umemsikia chuma hicho kinaongea hapo.
Yeah.
Penzi moto moto.
Sasa kinakunywa nini?
Uji. Sawa.
Sasa umeona?
Swali kwa Uncle Shamte kidogo.
Tumalizie na hili kwa
Mama Dangote juzi alifanya mahojiano akaulizwa kuhusu mahusiano ya Zuchu na Diamond, akasema hajui kama kuna mahusiano, yeye anajua ni msanii wake kama baba.
Ndio.
Wewe unajua kama kuna mahusiano kati ya Simba na Zuchu
Mimi na mke wangu tunalala chumba kimoja, kitanda kimoja. Leo ulisema yeye na mimi napita nyuma yake huko huko.
Kwa hamufahamu Zuchu kama mpenzi,
Zuchu tunamfahamu, masuala ya mapenzi tufahamu hayo.
kama msanii? Na okay.
Wewe na hata wanazungumza mambo ya mapenzi tena
ina maana hata mtandaoni upiti kuona kwamba Diamond ipo karibu na Zuchu.
kuona nini yani? Ukaribu upo tena 100 kwa 100. Ukaribu gani ndo mapenzi? Hata wakiwa mapenzi si mbaya, lakini alichokizungumza mke wangu kwamba hakutambulishwa ile official kwa mujibu wa dini, tabia zetu, tamaduni zetu, yani hakufuatwa kuambiwa sasa mama, mimi na Zuhura tuna 1 2 3. Huenda naye akawa anaona labda mapicha picha tu yanakwenda maka akatia na neno kuchezeana. Kuchezeana kwani hamjui kama kupo? Si kupo.
Yeah. Yeah, sure.
Sisemi wao wanachezeana, huenda wakawa na malengo yao kama kweli wana mapenzi ndani yao. Unaelewa eh?
Uncle Shamte, pengine ni mtu ambaye unamhusia sana Diamond aingia katika ndoa kama baba,
Kama mwanaume lazima upende wanaume wenzio aingie kwenye ndoa.
unamwambia sana hilo swala, na anajibu vipi ukimwambia?
Namuombea sana na nishamwambia sana. Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Kasema lini?
Mimi nina barua ya kupeleka wiki ijayo.
Ah, Diamond. Sawa. Mahusiano huwa na changamoto nyingi sana.
Ndio.
Neno lolote la kumtia nguvu Manara, kwa sababu ni mtu ambaye ni influencer. Comment zinakuwa nyingi, sometimes a negative, sometimes a positive.
Kwanza aseme na moyo wake, aseme na Mungu wake, na kingine akaze, kwa sababu kila mtu kishajua kwamba alioa akaacha, alioa akaacha, na sasa hivi yuko mbioni kuelekea tena kwenye kuchukua tena jiko. Kwa hiyo mimi binafsi kama Uncle Shamte namsihi akaze. Kukaza vipi? Aniangalie mimi na mama yake tunaishiji. Labda ndo yani kwamba akaze. Watu watasema sema, lakini bado yuko na mtu wake. Madhaifu manini ni vitu ambavyo huwa vinarekebishika. Na bila shaka naamini itakuwa hivyo tu, atakaza sababu ataweka choka.
Sawa.
Yes.
Kuna wakati Zailisa alishindwa kuvumilia maneno ya ulimwengu, akawa yuko juu anamwambia Manara, watu wanasema nimepata pesa kwako tu. Yeye alishindwa kumvumilia. Kumusia mdogo wako mwanao Zailisa katika hili penzi lake jipya, maana ni mtu maarufu na watu wengi wanamwataki.
Naye nitamwambia hivyo akaze, maana yake ndo alikuwa nao maarufu Feruthi, sasa umeshafika kwenye nusu. Umeelewa? Anatafuta nusu na robo kwenda huko kwenye kamili. Kwa hiyo kwa kifupi maneno atasikia mengi. Umeelewa eh? Akaze. Akaze na kikubwa wafuate imani yao. Japo kuna vitu sisi hatunaga vitu hivi vya kuvalishana pete na vitu vingine, lakini wafuate imani yao. Mungu atawatunza katika ndoa yao kama itakuwa hivyo.
Sawa,
Okay. Endelea.
Uncle unasema kwamba akaze, lakini pia akuangalie wewe kama mfano na Mama Dangote.
Ndio.
Mengi yanazungumzwa, lakini leo mpaka leo bado mpo wote. Kuna nyakati katikati hapa mengi yalikuwa yanazungumzwa kwamba pengine kuna mpasuko kwenye ndoa ya Uncle Shamte na Mama Dangote kwenye birthday yake au kumuishi, lakini yani hebu wajibu wala.
Mpasuko gani? Mpasuko ukaolewa au nimeoa?